Na walezi wametakiwa kutoa ushirikiano iwapo serikali itahitaji taarifa sahihi pamoja na ushahidi wakati wasichana wanapokatishwa kuendelea na masomo yao kwa kupewa ujauzito au ndoa za utotoni ili kukomeshwa wanaoendelea tabia hizo. Agnes Matibu ni kaimu afisa mtendaji kata ya Nkome, amesema hayo wakati akizungumza na TBC mkoani Geita na kusisitiza kuwa kama vitendo hivyo visipokomeshwa baada ya miaka kadhaa kutakuwa na idadi ndogo ya wanafunzi wa kike wanaomaliza elimu ya juu nchini. Nazareth Ndikia ana taarifa kamili.
Kata ya Nkome iliyopo wilayani Geita ni kata iliyozungukwa na jamii ya wavuvi ambao ni jamii inayohamahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Kaimu afisa mtendaji kata ya Nkome Agnes Matibu amesema wazazi na walezi waache tabia kuwaficha watuhumiwa.
Pindi wanapopatikana, wazazi wa pande zote mbili wanawapoteza watuhumiwa, hivyo saa zingine tunakosa ushahidi maalumu na wazazi hawaonekani wote, maana hali ya huku ni watu wa kuhamahama.
Wadau nao wakawa na haya kwa jamii.
Mtoto atatoka nyumbani kule anakuja huku anatafuta mboga bila kumpata bwana huku, mboga hiyo hajapata. Sasa katika kutafuta hiyo mboga sharti amkubali huyo bwana, na akishamkubali huyo bwana madhara ni mimba.
We mama, unapomwona mtoto wako hakika anakuja nyumbani na losheni ya 5,000 ya 3,000, kwa nini usimkanye? Je, wewe unavyoendelea kumwambia mwanangu, wewe unaleta tu, wewe unaleta tu, hilo ndio tatizo la kumpa mtoto wako apate ujauzito aache shule.
Wanawatuma asubuhi, anampa binti baskeli, hajampa hela ya kununulia mboga. Unaona? Sasa anapokuja hapa binti unategemea atafanya nini? Anakutana vijana, kazi yake ni kuomba dagaa.
Stella ni mmoja wa wasichana waliozaa wakiwa na umri mdogo na sasa na watoto watano wakiwa na umri wa miaka 24. Kwa mwaka huu 2016 mwezi Januari mpaka mwezi huu, wasichana watano wamefikishwa mahakamani kwa kupata ujauzito wakiwa na umri mdogo, licha changamoto inayoikabili ya upatikanaji wa wazazi na walezi katika kata hiyo. Hivyo wanatakiwa kutoa ushirikiano ili jamii hiyo iweze kujikwamua katika wimbi la kushika ujauzito kwa wasichana wenye umri mdogo na ndoa za utotoni. Kutoka mkoani Geita ni mimi Nazareth Ndekia wa TBC.